Jamani, hapa nina ka meeting kangu kajioni, niko nchi za watu. Kanasema hapa ninavyojitahidi kupaka ka makeup kangu simple hapa ka uongo na kweli. Ikanikumbusha mbali sana. Nimekumbuka vitu vingi sana vya zamani. Kabla sijaenda mbele, nikaelezea situation ambayo nataka kuielezea kwa sababu kuna watu ambao natamani kuwashukuru hapo walinisaidia kiukweli. Nakumbuka nilipoendaga THT. Nilipotoka kwenye mashindano, kabla sijaongelea mashindano yangu yalivyokuwa. Nilipoenda THT, ndio nimetoka kwenye mashindano yangu mwenyewe na kibunda na kigari changu hapo mwenyewe najiona nimeyapatia maisha. Nilipoenda THT pale natambulishwa kwenye group la THT sasa pale, jamani, huyu ni msanii mpya anaitwa Nandy. Mumpokee mwanafamilia mpya. Akatokea mtu ana kifua, akatokea mtu, mnaweza mkahisi ni msanii gani. Alikuja kwenye group akaandika anajua kuimba, confidently kabisa, akaandika anajua kuimba. Nikasema ye, humu ndani kuna watu wamechanganyikiwa. Nikarudi pale nikamjibu, tutafundishana taratibu taratibu hivyo hivyo. Haya basi bwana, tuachane na hiyo, huko ni mbele. Sasa nataka nielezee historia yangu fupi. This is my story, kipindi ambacho ndo najitafuta kwenye ma studio ili niweze kupata sauti nzuri kama wengine ambazo wanazo na vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa na rekodi sana, na rekodi sehemu mbalimbali, na rekodi, nashinda ma studio. Shout out to dada yangu alikuwa ananisaidia sana kuni support kwenda kwenye ma studio na mimi ili niweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo nilikuwa na rekodi sana. Hasa katika kurekodi kwangu, kipindi ambacho na rekodi katika kurekodi kwangu, watu walikuwa wakisikia muziki yangu wanasikia, huyu ni nani? Muziki mzuri lakini kisauti cha kitoto. Nilikuwa sipendi kuambiwa nina sauti cha kitoto. Jamani, uwanja kweli. Hamna shida. Nikanaambiwa na kisauti cha kitoto. Sipendi, yani sipendi. Nikasema solution ni nini? Solution yangu nikaambiwa lazima uimbe band, at least ukiwa unafanya band sauti inakuwa iko strong, utapata sauti ambayo unaitaka. Nikatafuta band, shout out to Banana Zorro, akanipokea kwenye bendi yake. Nikaanza pale kufanya mazoezi, nafanya mazoezi ya bendi, wakaniajiri kabisa, wakawa wananilipa na pesa kwa Banana Zorro pale. Nikana fanya bendi pale kwa Banana Zorro. Fanya bendi sana pale karibia miaka miwili. Sasa ule mwaka wa pili akaja kijana anaitwa Chris. Umeona? Alipokuja kijana anaitwa Chris, he was so charming, tukawa marafiki na nini. Akasikia mashindano. Akasikia mashindano, kuna mashindano ya Techno on the Stage ambao ndio yao tulienda ya Nigeria. Sasa akawa ananiambia, naona Chris mbona kama ana mambo mengi, ananiambia vitu ambavyo mimi sina interest navyo. Nandy, kuna mashindano ya Techno on the Stage yametangazwa, let's go ukajaribu. Nikamwambia mambo ya mashindano siyawezi ndugu yangu, nenda kufanya mwenyewe. Hapana, huwezi jua, twende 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 twende. Nikamwambia basi kesho tukishamaliza kazi hapa, kesho utanipigia tuone kama nitaweza kunyanyuka asubuhi ili twende. Maana kweli kesho ngajua labda anatania tumetoka late kwenye kazi, labda anatania kesho atakausha, tujiandae kwa ajili ya usiku kwenda kufanya kazi. Nashangaa masimu asubuhi, krr, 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 krr. Nini? Sipokei. Akanifuata hadi nyumbani maskini. Mtoto watu akanifuata hadi kwetu nyumbani kuja kugonga. Jamani, amsheni Nandy, tuna miadi ya kwenda mahali. Basi nikaamshwa, tukapanda kwenye bodaboda mishkaki. Mishkaki mimi na yeye tunaenda kwenye mashindano ya Techno on the Stage. Tumeondoka wenyewe hadi eneo la tukio, tumefika, amekuta watu wengi wamefika pale tangia asubuhi, sisi tumechelewa. Na bahati nzuri kweli Mungu alivyokuwa ajabu, majaji walikuwa bado hawajafika eneo la tukio. Kwa wakawa tu wanatusubiria, sisi tulikuwa tunawasubiria wao. Lakini tumefika pale tumekutana na wasanii, yani wasanii wako busy, wengine wanapiga magitaa, wengine sio wanafanya nini, wanakuogopesha, wanaona nitatoboa kweli kwenda Nigeria hapa. Namwambia hapa hatuwezi kushinda, anambia mnajiamini. Akasema hapa majaji wakija hapa, ufundi wa kuimba unakaa pembeni, hapa naika ufundi wa confidence. Basi Watu wakaanza kuchambuliwa, chambuliwa, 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 watu wanachambuliwa we mpaka tukabaki top 5. Uwezo mimi katika hao top 5 na mimi nilikuwepo. Wasichana watatu, wavulana wawili. Mimi msichana mmoja na Zuchu naye alikuwepo kwenye competition nikapita. Na sio kwamba eti mimi nilipofika pale nilikuwa najua sana kuimba au kwamba eti nilikuwa mbaya sana kuimba, hapana. Confidence ndio ilionifanya. Yaani niliposimama pale nilipokuwa naimba ni kama vile I'm a star. My dad like, yes, girl, you can do it. Confidence yangu ndio ilionifanya nipite. Lakini pia cha kusikitisha au labda niseme kitu ambacho Mungu, mipango ya Mungu huwa hauwezi kuelewa, yani inatokeaje. Yule rafiki yangu hakushinda kabisa, hakufika hata top 10. Hata top 10 hakufika, maskini ya Mungu. Mimi ndo nikafika top 5, nikafika hadi top 3, mpaka tukawa watano kwenda huko tunakwenda kuchaguliwa kwenda Nigeria. Confidence yangu ndio ilionibeba pale nikapita. Japokuwa kulikuwa kuna watu wengi wanaweza kuimba, wanaweza kufanya, wanapiga mavyombo, manini, nadhani najua watu ambao wako talented ni wengi sana. Basi nikachaguliwa kuondoka. Nilikuwa niko so excited muda huo usiku, yani tukaambiwa sasa tukusanye passport kesho na nini. Hasa anaponiambia nikusanye passport kuanzia kesho, hatuna muda mwingi tuondoke. Afu mimi ni mwanafunzi. Ilinichanganya sana. Imagine nina mtihani wa kumaliza diploma CBE, nina mtihani. Alafu at the same time natakiwa niondoke niende Nigeria kupambania ndoto zangu za muziki. Nadhani mnaelewa hiyo ilikuwa ni hali ngumu kiasi gani ambayo mimi nimeipata. Una mitihani ambayo unatakiwa shuleni uende ukamalizie. At the end of the day umepata opportunity ya kwenda kuonyesha kipaji chako nchi za nje, kwenda kuitangaza taifa lako. Nilikuwa na wakati mgumu sana. Yaani nilikuwa na wakati katika kipindi nilikuwa na wakati mgumu kipindi hicho.
Kuna hii video ya msanii Nandy ambayo anaelezea historia yake ya miaka 7 nyuma, yani ambapo anasema mara ya kwanza kukutana na msanii mwenzake Zuchu, namna ambavyo waliwahi kuwa washikaji. Unajua ya kwamba 2015 Nandy alienda kwenye moja ya mashindano makubwa kule nchini Nigeria, kitu ambacho kilipelekea yeye kukutana na Zuchu na walikuwa washikaji ambao walishare hadi chumba kimoja. Ilikuwaje? Huyu hapa ni Nandy kutokea South Africa, anashare na sisi namna ilivyokuwa kuhusiana na video hiyo ambayo umeiona hapo.
Hiyo story niliyoshare ni mwaka 2015. Ndipo ilitokea kwenda kuona mashindano. Ilikuwa mwaka 2015. Baada ya kukutana na Zuchu kwenye mashindano, yes of course tulikuwa washikaji kwa sababu tuliondoka city moja kwenda Nigeria. Tulivyofika Nigeria pia tulikuwa tunakaa chumba kimoja, tunalala pamoja, ratiba zote tunafanya pamoja. Tulikuwa washikaji kabisa. Safari yangu ya maisha inanipa funzo la kwamba cha kwanza, amini kwenye kile ambacho unakifanya. Alafu imenipa funzo la kutokukata tamaa and kutokudharau mtu au kutokudharau kitu mtu akikwambia kwa manufaa yako. And kingine, kila kitu kinawezekana ukimweka Mungu mbele na juhudi. Well, nasafiri sana. Nasafiri sana. Yeah, nipo South Africa. Na South Africa nimekuja kwa vitu viwili. Cha kwanza ni mambo ya muziki, tumekuja kushoot several videos kwa sababu nakaribia kutoa wimbo very soon. Kwa nimekuja kushoot video mbalimbali. Na pia nimekuja kwa ajili ya business meetings na partners wangu ambao nitafanya nao biashara very soon. Kuna kampuni tutafungua very soon. Kwa tumekuja kwa ajili pia ya kikao. Kwani hata kama niwe napambana kiasi gani, Naamini mume wangu ana wajibu wa kunihudumia 100%. Huduma zipo za aina nyingi. Kuna huduma ya fedha, kuna huduma ya fedha, kuna huduma ile ya kama mwanaume kuwa responsible kuhakikisha mwanamke wake everything is okay. Kwa mfano labda wote tunapata mapato, lakini mume wangu ni wajibu wake kuhakikisha mapato yangu yanaenda sehemu sahihi as a man, kama kichwa cha familia. Kwa kwangu mimi 100%, hata niwe naingiza kiasi gani, lazima huduma yake iwepo pale 100%. Haiwezi kutokea akasema hivyo kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport sana. Tena huwa anakuwa mkali zaidi nikiwa nimelega kwenye kitu fulani. Labda ananiona kabisa kwamba tumewekeza hela sehemu fulani, so lazima ni push hiyo sehemu ili iweze kuzalisha hela zaidi. Kwa hiyo yuko mstari wa mbele kunisupport mimi kufanya kazi sana. Kwa sitarajii wala sitegemei kama inaweza katokea akaniambia niache kazi ili a provide kila kitu. Na kama ikitokea pia kuna mazungumzo, lazima kutakuwa kuna kitu behind yeye kuniambia hivyo. Tutakaa chini ni tuongee why amesema hivyo niache kazi ili aweze kuprovide, na akiwa na hoja kubwa enough ya mimi kukaa ndani, nitakaa kwa sababu ni mume wangu kataka, na nitafanya hivyo.